Yaani ukiangalia historia bwana na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Kilichosababisha Roman Empire ikianguka ni kupenda vita na kupenda ukuu, kupenda kutawala tawala watu, kwa sababu ukishakuwa taifa kubwa, yani katika kosa, unajua shida kubwa ya binadamu ni kwamba akishakuwa ana uwezo fulani, basi mara nyingi anataka kutawala watu wengine. Ndo tatizo kubwa la viumbe. Viumbe wanapenda tu vurugu, yaani kwamba akishakuwa basi ana uwezo na nini, basi cha kwanza huwa anataka kutawala watu wengine. Baada ya kutawala watu wengine, basi utakuta anataka sasa aabudiwe naye kama Mungu. Ndio sifa kubwa ya baadhi ya watawala na aabudiwe na yeye basi kama Mungu. Kosa kubwa alilofanya Roman Empire miaka hiyo, ndio maana tunasema moja pia tatizo kubwa ilikuwa ni tatizo tu la ile kujifanya wao ni miungu, kwamba waabudiwe na dunia nzima, wateke maeneo, lakini kumbe hauwezi tawala dunia nzima. Na ndio kosa ambalo Marekani pia analifanya, hauwezi tawala dunia nzima ukaimaliza. Ndio maana kama nawaambia watu kwamba ukitaka kumchuna tembo basi mchune hivyo hivyo. Ukitaka kumchuna tembo mchune hivyo hivyo, kwa sababu kumgeuza hutamuweza. Na mwaka jana mwezi wa 3 wa 5 niliwaambia watu kwamba Marekani hawezi isaidia dunia. Hawezi isaidia dunia. Ni ngumu sana kuisaidia dunia. Yaani yeye anaamini kwamba anaweza akasaidia dunia nzima. Anaamini kwamba yale makaratasi yake yale, sababu tayari dunia ishaaminishwa kwenye dollarization. Sababu watu wameshaaminishwa kwenye dollarization. Kwa anaamini ya kwamba bado yale makaratasi yake, yaani yeye yupo kwenye yale makaratasi yake. Ndio yuko pale, yaani imani kubwa kwenye makaratasi. Sasa huwezi mdanganya, utamdanganya mtu for sometimes. Lakini huwezi danganya watu kila siku, wanasema wataalamu, baadhi ya wataalamu kwamba hauwezi danganya watu kila siku. Utadanganya hapo, lakini hutadanganya watu kila siku. Niliwaambia Marekani hawezi saidia dunia. Haya, kamchonganisha, mwaka elfu moja, yani mfumo anaotumia ni ule wa kizamani. Mwaka 1939, Umoja wa Ulaya ulivyojichanganya vibaya, wakaingia choo cha wanaume. Kwa sababu kuna muda unajichanganya unaingia choo cha wanaume. Kazi kubwa ya kumuondoa Adolf Hitler na Benito Mussolini na kina Sugiyama Hideki Tojo ilikuwa ni ngumu sana, ikasababisha uchumi wa Ulaya ukayumba. Marekani akatoa zaidi ya bilioni 40 kusaidia mataifa yale yaliyoathirika na vita, zaidi ya bilioni 40 USD, na alifanikiwa. Kumbe na malengo yake, lengo kubwa kwa kufanya Umoja wa Ulaya kuwa makoloni yake, kuwa watumwa wake, kuwa vibaraka wake, na alifanikiwa. Ujerumani si hapo, si kibaraka wa Marekani Ujerumani, mpaka anashauriwa kulipua bomba la gesi, bomba ambalo linapeleka gesi Ulaya, bomba ambalo lilikuwa linaifanya Ujerumani inanufaika, sababu Mjerumani anachukua gesi Urusi kwa bei nafuu, anauza Uingereza, anauza Ufaransa, anauza wapi, anauza wapi kwa bei ya juu, anatajirika, anajinufaisha, viwanda vinafanya kazi. Ujerumani ni muuza magari mkubwa tu duniani, umeona. Lakini chuma achukua Urusi kwa bei nafuu, anapiga hela huko duniani, si umeelewa? Lakini Marekani kaona hii hatari, kamchongesha Ujerumani, kamvuruga Ujerumani. Wakati kipindi cha Angela Merkel, ndio Urusi alijenga mabomba ya gesi makubwa mawili, kipindi cha Angela Merkel. Sasa hivi Urusi amehamishia gesi, hajengi tena, gesi imehamishwa China, kwa sababu Urusi amejenga bomba kubwa la gesi lina urefu wa kilomita zaidi ya 3000 mpaka China, si umeelewa? Bado kuna mafuta hapo hapo. Sasa maana yake ni kwamba Urusi zile rasilimali zake sasa haziendi Ulaya, zinaenda wapi? Zinaenda mashariki mwa dunia, zinaenda huko China, zinaenda huko India na maeneo mengine, huko Irani huko na maeneo mengine, Afghanistan, Tajikistan, Uzbekistan na maeneo mengine kote ndiko ambako amepeleka huko. Sasa Umoja wa Ulaya hawapati zile chuma inavyotakiwa, na kama wanapata wanapata kwa gharama kubwa. Umoja wa Ulaya hawapati gesi inavyotakiwa, na kama wanapata wanapata kwa jasho sana. Umoja wa Ulaya hawapati mafuta inavyotakiwa, na kama wanapata kwa gharama kubwa sana.
Hii inapelekea gharama kubwa kutokea katika uendeshaji wa viwanda vyao na uchumi wao. Mwisho wa siku hali inakuwa mbaya kwa wananchi wao. Mwisho wa siku maandamano, wananchi wanachukia serikali yao. Mwisho wa siku yani mambo ni vurugu, lakini ni akili ndogo tu. Lakini Marekani ameweka kambi ya kijeshi pale Ujerumani, anaendelea kuwatumia, anaendelea kuwatumia, anaua uchumi wote wa Ulaya nzima. Mwisho wa siku hata sababu yeye bado ni ana nguvu, bado yuko vizuri, japo naye anayumba. Ndio maana unaambia hata kufilisika kwa mabenki Urusi kawavuruga sana, wanaua uchumi, wanaua uchumi baadhi ya maeneo ili wao wasimame vizuri. Sasa Ulaya hii hapo inaanguka kiuchumi, Ujerumani inakufa kiuchumi, Ufaransa, Uingereza inakufa kiuchumi. Marekani pia anayumba, kwa sababu yeye kuyumba kwake kutadumu kidogo, ataendelea kuyumba taratibu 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 taratibu, huku akitafuta solution. Na ili Marekani asimame, anahitaji kiongozi mwingine, lakini sio Joe Biden, sababu Joe Biden akiendelea kuwa rais ataendeleza mfumo ule ule. Na ndio maana alisema Elon Musk ya kwamba kumkamata Trump na kumfungulia kesi au kumfunga kutamfanya Trump aje kushinda uchaguzi wa ujao 2024. Lakini Trump akiingia madarakani huenda pia kama ndo faraja, ndo matumaini ya Wamarekani wengi na baadhi ya mataifa duniani. Lakini pia upande wa pili huko Afrika bado baadhi ya mataifa tumeendelea kung'ang'ana na Marekani. Kwa hiyo ili uwe taifa kubwa, hata China akianza tu kudhulumu watu, kupora watu, kamata watu. Kwa hiyo ili uwe taifa kubwa, kwa kweli kunahitaji mambo mengi sana ya msingi, mambo mengi sana yanahitajika ili wewe uwe taifa kubwa. Kuna nidhamu kubwa inahitajika, busara kubwa inahitajika, akili kubwa inahitajika. Hasa hata China mwenyewe sasa hivi si taifa kubwa duniani China, maana Marekani tumeshamuondoa, hana ukubwa wote Marekani, zaidi ya udhulumaji, zaidi ya kufadhili uji kupitia dollarization. Na ndio maana viongozi wetu pia wamekuwa trapped, wamekuwa misinformed, wamekuwa brainwashed. Viongozi wetu wamekuwa waoga sababu wanamuogopa Marekani, wanamuogopa Marekani. Kumbe kuna baadhi ya mambo mengine unaweza tukaamua mwenyewe na Marekani asikufanye kitu, kwa sababu ni mambo ya ndani. Na ndio maana kupitia mpango huo huo Marekani alifanikiwa kupachika vibaraka Afrika nzima, kupachika vibaraka maeneo mengi sana duniani. Na ndio maana maeneo mengi ambayo yaligomea mipango, yaligomea sera za Marekani, maeneo mengi sana yalikumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu miaka ya 70, miaka ya 90 mpaka miaka ya 2000. Afghanistan pale si mambo ndo kama haya, kwa sababu nakuta lengo la Marekani miaka mingi ilikuwa ni kupachika vibaraka katika kila nchi ili aweze kutawala vizuri, na alifanikiwa kwa asilimia kubwa. Na pia vile vile wale wote ambao waligoma kuwa vibaraka wa Marekani aliwapindua, alipeleza chuki, akaunda magaidi, akapeleka, akatuma masia wakaua viongozi. Kiongozi yoyote yule ambaye alitishia maslahi ya Marekani hakudumu madarakani. Kiongozi yoyote yule ambaye alitishia maslahi ya Marekani ama alitishia uwepo wa dola hakudumu Marekani. Angekuwa na uwezo Marekani angemuondoa Putin. Sema sasa uwezo huo hana, anatamani sana, na ndio maana sasa hivi ametuma magaidi. Sasa hivi magaidi wamejaa Urusi, ametuma magaidi katika mipaka ya Urusi, wamejaa magaidi Urusi, wanajilipua tu huko, wanaua watu, wanalipua tu, vurugu kila siku. Kesi za magaidi ni nyingi, kwa sababu Marekani anaposhindwa vita mara nyingi huwa anaunda magaidi. Ndio principle ambayo anaitumia na amekuwa akiitumia miaka mingi. Simple, ili aendelee kuwepo madarakani, aendelee kuwa mtawala, mbabe wa dunia, aheshimike, wachache wanufaike, wengi waumie, wengi wasage meno, waishi maisha magumu, yeye aendelee kunufaika. Ni mfumo wa kishetani. Na taifa lolote duniani ambalo limekuwa likifuata misingi, ambalo limekuwa likidhulumu, likipola, likiua, likivamia. Maana Marekani amevamia mataifa zaidi ya 85 duniani kote tangu awe taifa kubwa. Tangu Marekani atawazwe kuwa taifa kubwa duniani, kavamia mataifa zaidi ya 85 duniani. Wanafadhili kila kitu, wanafadhili kila kitu ili waweze tu basi, ni mradi tu waweze faje kupenyeza ajenda zao. Ajenda zingine ni nzuri, ajenda zingine ni za ovyo. Wanafadhili kwenye elimu, wanafadhili kwenye, kwa sababu na lengo kubwa alichofanya Marekani ni kutengeneza maisha, mazingira magumu kwa mataifa anayoyatawala. Kwanza mazingira magumu, elimu itoka ieleweki na yumba yumba, kwa sababu wametia vibaraka mpaka kwenye mabaraza yetu ya mawaziri kuna vibaraka. Achana rais, mpaka huku chini, mpaka wenye viti, mpaka chini kabisa huku, mpaka makanisani, mpaka misikitini ameweka vibaraka wake. Ndio maana mambo mengine unashangaa hayaendi, kwa sababu wameshaiandaa Afrika kuwa sehemu yao Kwa miaka mingi ijayo. Na kwa bahati mbaya sana viongozi wengi wa Afrika wanapenda utelezi, wanapenda uwepesi, wanapenda mseleleko, maisha mazuri, ndinga, magari mazuri, wameahidiwa pepo ndogo duniani. Kwa hiyo wanakuwa hawawajali wananchi wao, hawaogopi chochote, wako tayari wananchi wao wateseke, wao wanufaike kwa maslahi ya mtu mwingine. Comprador bourgeoisie. Ndio maana mambo mengi hayaendi maeneo tofauti tofauti, hayaendi. Kwa hiyo ni mambo mengi sana yanafanyika duniani. Mambo mengi sana ya ovyo yanafanyika. Ya mengi sana ya ovyo yanafanyika. Lakini ukifuatilia ukuta, shida ni kwa mfumo wetu wa elimu wao ndio wamefadhili. Mawasiliano wao ndio wamefadhili. Mpaka maji wamefadhili wao. Barabara, miundombinu wamefadhili wao. Sijui madawa wamefadhili wao. Kila ili wakiongea wasikilize. Ili wakiongea wapate kusikilizwa zaidi, sababu anayekulisha ndio anayekutawala, anayekupa chakula ndio anayekutawala. Simple. Kwa hiyo unapona hata na Marekani kama anatawala Afrika au dunia, na shida ya mzungu haoni aibu kumtawala mzungu mwenzake, haoni aibu, ili mradi ananufaika, huwa waonagi aibu kutawala wazungu wenzao, kwa sababu ni huruka yao kutawalana tangu zamani. Matokeo yake ndo sintofahamu duniani kote, matokeo yake ndo vita duniani kote, matokeo yake uchumi unayumba duniani kote, matokeo yake watu wanakufa duniani kote, matokeo yake hali inakuwa mbaya zaidi. Lakini ukifuatilia kiundani zaidi, matatizo ya mtu mweusi, changamoto ya Mwafrika ni kwamba ni furaha na ni afadhali kwa mzungu. Ujinga wa Mwafrika ni utajiri kwa mzungu. Ujinga wa Mwafrika unafanya mzungu aendelee kuishi. Kwa wakiona tu kwamba kuna hali fulani hivi ya kujitambua, wanapandikiza chuki, vita vinaanza vya wenyewe kwa wenyewe. Angalia Libya haitamaniki, Syria haitamaniki, Iraq haitamaniki, si uko wapi huko Mashariki ya Kati hakutamaniki, Israeli vurugu kila siku. Njoo Afrika ndo kabisa kama tunaishi kama misukule, tupo tupo tu ili mradi liende. Hatufahamu hili wala lile, hatuna mipango yoyote ile ya baadaye, kwa sababu tunapangiwa namna ya kuishi, tunapangiwa na chakula, tunapangiwa namna mfumo wetu wa elimu, tunapangiwa na utajiri, tunapangiwa kila kitu. Kwa changamoto ni kubwa. Asanteni sana mababu wa kivita na historia ya dunia. Ni mimi basi Mpoki Buya Kamina Mwandagasi.